ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala tutakwenda kuangalia al-ihtifalu bi a'yadil kuffari, kusherehekea ama kufurahia siku kuu za makafiri, siku kuu ambazo kwamba hazinihusu mimi na wewe. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, amesema: man tashabbaha biqaumi, yoyote atakayejifananisha na watu fulani, fahuwa minhu, yeye ni miongoni mwa hao. Yule ambaye atasimama imara na kidete akaweza kujifananisha na mambo ambayo hayahusiani na dini yake, ni mambo ambayo yanahusiana na dini nyingine au na mila nyingine, basi wakati anayafanya yale mambo ajue yeye ni miongoni mwa wale ambao anaowafuata katika kuyafanya yale mambo. Hii ni hadithi ambayo ni sahihi, kaipokea Abu Daud kwa nambari 4031. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 6149. Wa fi riwayatin ukhra, Katika riwaya nyingine ya hadithi, yani pokezi nyingine ya hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa minna, sio miongoni mwetu, sio katika sisi. Mtu gani huyo? Man tashabbaha bighairina, yule ambaye atajifananisha na watu wasiokuwa sisi. Maana yake yuko kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na yupo kinyume na mafundisho ya dini yetu. Hii ni hadithi ambayo pia ni sahihi, kaipokea Imamu At-Tirmidhi kwa nambari 2695. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii katika kitabu chake As-Silsilati Sahiha kwa nambari 2194. Qala ahlul ilmi, wamesema watu waliopewa ilmu, yani wale maulama wanavyuoni, inna man ihtafala bihim, hakika yule ambaye atasherehekea pamoja na wale wasiokuwa Waislamu, waqtada biadatihim, na akaamua kuzifuata ada zao, mila zao, fala shaka, wala hapana shaka, annahu minal mutashabbihina bihim, kwamba huyo ni miongoni mwa wale wanaojifananisha na watu hao. Wa hadha la yajuzu, na jambo hili wala halifai, liannahu man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, kwa sababu yule ambaye atajifananisha na watu fulani ajue na yeye ni miongoni mwa watu hao. Wapenzi katika imani, hakuna asiyejua ya kwamba tupo katika mwaka mpya ambao hautuhusu. Huu ni mwaka ambao kwamba mpya unaoingia haumuhusu Muislamu sikio wala ndewe. Ndewe ni hii, sikio ni hili, kwamba mwaka huu haukuhusu wewe Muislamu kwa aina yoyote ile, mpaka uungane na watu hawa kwa ajili ya kwenda kusherehekea jambo kama hili. Leo si ajabu kuna watu jana waliweza kukesha wakisubiria saa 6:01 ili mwaka mpya ufanye nini? Uingie. Wakakosesha watu amani, wakawa ni wenye kupiga baruti, wenye kupiga nyumba za watu, wale wanafanya matukio mbalimbali. Haya masala ambayo walioyafanya watambue wamejifananisha na wasiokuwa Waislamu. Na kama wamejifananisha na wasiokuwa Waislamu, basi watambue wao wameungana na wale ambao kwamba waliofanya mambo haya ambao ni makafiri. Leo maal asafi shadid, pindi unapomuuliza Muislamu leo ni tarehe ngapi Kiislamu na ni mwezi wa ngapi Kiislamu, wallahi hawezi kukwambia. Ni wachache ndio ambao wanafuata tarehe yao ya Kiislamu, lakini wengi leo tunafuata tarehe isiyokuwa ya Kiislamu. Kwa sababu gani tunaifuata tarehe isiyokuwa ya Kiislamu? Kwa sababu ya mshahara huwezi kuupata mpaka ufuatilie kalenda isiyokuwa ya kwako. Na ukija ukiangalia haya masala ndiyo yaliyojaa katika nyumba. Ikiwa baba mwenyewe hafahamu tarehe yake ya Kiislamu, fama balu la aulad, itakuwaje wale watoto ndani ya nyumba? Watoto ndiyo kabisa wamekuwa marehemu, hawana uwezo wa kufahamu chochote kulingana na tarehe yao ya Kiislamu. Falidhalik, kwa ajili hiyo, La yajuzu lilabdi, haifai kwa huyu mja wa Kiislamu, an yatashabbaha bihim, kujifananisha na watu hao, fi a'yadihim, katika idi zao. Leo ni sikukuu, ndio maana leo ukiuangalia msikiti umepwaya, msikiti leo ni mtupu. Kwa sababu gani? Wengi wanaoswali ndani ya huu msikiti ni wafanyakazi. Kwa hiyo wafanyakazi hao wengi sasa hivi leo wanaswalia kwenye misikiti ya sehemu zao wanazoishi. Kwa sababu gani? Wako katika sikukuu ya mwaka mpya. Msiniseme vibaya, lakini allabibu bil isharati yafham, mwenye upeo wa akili kwa ishara tu anapoangalia huwa anaelewa kwamba watu hawa sasa wako majumbani wanasherekea mwaka mpya ambao hauwahusu. Kwa hiyo ndio hapa anasema huyu bwana, falidhalika, na kwa ajili hiyo, la yajuzu lilabdi, haifai kwa mja wa Kiislamu, an yatashabbaha bihim, kujifananisha na watu hao, fi a'yadihim, katika idi zao, wa an yahtafila biha, na kusherekea pamoja na watu hao haifai, wa an yudhhiraha, na wala kujidhihirisha kwa kuisherekea ile pia haifai, wala an yabi'ahum ashiyaa yu'adhimuna biha ihtifalatihim li'ayadihim, wala Muislamu hafai kuuza bidhaa ambazo kwamba zitakuwa zinatukuza ile sikukuu yao katika kulisherehekea jambo kama hili. Mfano, leo kuna biashara si zinakwenda kwa msimu, tuelewana vizuri eh? Mvua ikianza kunyesha biashara huwa inabadilika. Kwa sababu gani? Lazima mtu atanunua mwamvuli kujistiri mvua ile, si ndivyo inavyokwenda? Ikiwa hali ya anga imebadilika, ni msimu wa baridi, watu wataanza kuuziwa masweta haya. Kwa sababu gani? Ni kipindi cha baridi. Ukienda na vitu tofauti, basi ina maana biashara yako itadoda, itadorora. Kwa hiyo bila shaka kuna baadhi ya watu ambao pia ni Waislamu wamekuta kwamba huu ni msimu ambao kwamba wa mwaka mpya. Bila shaka kuna vitu ambavyo vinaendana na mwaka mpya, itabidi wavinunue wawauzie wasiokuwa Waislamu. Kwa njia moja au nyingine umeshiriki katika kusherehekea idi yao. Tuelewana vizuri shekhe? Una duka sio? Wauza baluni hizi, si tunaita vibofu. Ukaamua kuvinunua kwa wingi kwa sababu ni mwaka mpya, watu watakuja kununua, umeshiriki. Ukanunua baruti hizi, ukasema ya kwamba huu ni mwaka mpya, watu watakuja kununua, umeshiriki. Sasa Muislamu hatakiwi kushiriki kwa aina yoyote. Leo mfano, kuna mtu anaweza kukuuliza, shekhe, afwan bwana, lakini kuna tatizo moja, huwa tunahitaji kuwazuia watoto wetu wasiende kwa majirani kwa ajili ya kwenda kuisherehekea siku hii. Leo nimeamua kupika pilau au biriani, lengo langu watoto wale wasiende kutolea macho pilau za watu za mwaka mpya. Je, itakuwa nimeshiriki na mimi? Umeshiriki. Tuelewana Kiswahili lakini sio mimi bwana, mkatoka na jina langu shekhe. Yule bwana yale maneno aliyoyaongea bwana hayakunifurahisha. Basi ambaye hatokufurahisha ni mtume wako aliyesema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu fulani na yeye ni miongoni mwa watu hao. Sasa leo inastaajabisha, mtu anakutana na asiyekuwa Muislamu au na Muislamu mwenzake, anamwambia happy new year. Na watu wameambiana sana asubuhi ya Mungu mpaka kufikia sasa hivi, sio? Heri ya mwaka mpya bwana, nashukuru bwana, nimeingia mwaka mwingine. We, Huu ni mwaka wako wa kuhusu kweli wewe? Wala mwaka wako wa Kiislamu huujui. Wenda sherekea mwaka ambao haukuhusu. Happy New Year hiyo ya shangazi yako ama ya mjomba wako nani? Haikuhusu kabisa. La yajuzu dhalika, halifai jambo hilo, kama nasu alayhi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu jalla wa ala, kama alivyoliwekea dalili jambo hilo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, fi kitabihi, katika kitabu chake Iqtidau Sirata Almustaqimi Mukhalafatu Ashabul Jahimi. Hayo maneno utakwenda kuyapata kwenye kitabu cha Sheikhul Islam kwamba kusherekea idi isiyokuwa ya kwetu hatufai kulifanya hilo. Idhan, hivyo basi, yambaghi lana ikhwata liman, inatupasa sisi ndugu zangu katika iman, an najtahida kulla lijtihad, tujitahidi kadiri tunavyoweza kujitahidi, fi an natruka hadhihi al-a'yada, tuweze kuziwacha idi hizi, wanahuthu nnasa ala tarkiha, na tuwahimize watu juu ya kuziwacha hizi idi ambazo hazitufai. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma rawahu Anas ibn Malik, hadithi ambayo imepokewa na Anas mtoto wa Malik. Kadima nabiyu sallallahu alayhi wasallam almadinata, Mtume rehma na amani zimshukie yeye aliwasili katika mji wa Madinatil Munawwara. Kadima nabiyu sallallahu alayhi wasallam almadinata lahum yawmani yal'abuna fihima, alipoingia Mtume katika mji wa Madina akawapata watu wa Madina wana siku mbili ambazo wanasherehekea. Faqala, Mtume akasema, ma hadhani liyaumani, ni siku gani mbili hizi ambazo mwasherehekea nyinyi? Qalu, wakasema watu wale, kunna nal'abu fihima fil jahiliya, siku mbili hizi tulikuwa tukicheza katika zama za ujahilia, zama ambazo sio za Uislamu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, kad abdalakum bihima khairan minhuma, hakika amewabadilishia badala ya siku mbili hizo amewaekea siku mbili nyingine ambazo ni bora kuliko mbili hizo. Yauma al-adha, ambayo ni idi ya siku ya kuchinja, wa yauma al-fitri, na ile idi ya baada ya Ramadhan, Idul Fitr. Hizi ndizo ambazo tumewekewa badala wakati Mtume alipowakuta watu wa Madina wanasherehekea kinyume na siku hizi, ndipo Mtume akawawekea siku hizi kwa kubadilishiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi imepokewa na An-Nasai kwa nambari 1556. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Abi Daud kwa nambari 1134. Wala shaka na wala hapana shaka anna hadha alhadithi sahih, kwamba hii hadithi niliyoisoma ni sahihi. Yaktadhi anna shar'a almubaddala, inafungamana ile sheria iliyobadilishwa na Allah, la yu'khadhu bihi, haifai kufanyiwa kazi sheria ile. Sheria ambayo kwamba Allah aliyoibadilisha akatuwekea nyingine, maana yake ile ya zamani yatakana iwe pembeni, hii mpya yatakana ndio ifanye nini? Ifanye kazi. Lianna Allah jalla wa ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyetukuka, kad abadalana biayadi lkuffar, ametubadilishia hizi sikukuu ama idi za makafiri au aljahiliya au idi ambazo sio za Kiislamu, idaini adhimaini, akatuwekea idi mbili ambazo ni kubwa, wa huma id al-adha wal-fitri, nazo ni siku ya idi ya kuchinja na idi al-fitri. Wa a'tana kadhalika, na vile vile Allah akatupa yauma aljumaati ida, siku ya Ijumaa kwamba ni idi. Siku kama ya leo ya Ijumaa ni idi.
Lakini ni wachache ambao wenye kujua Ijumaa kwamba ni nini? Ni Idi. Watu wakenda kuzusha bid'a mbalimbali kupitia siku ya Ijumaa. Leo ukilala ukiamka asubuhi wakutana na ujumbe unaosema Jumaa karimu. Kweli si kweli? Asubuhi wakutana Jumaa karimu. Ni babu yako gani ambaye amekupa hadithi inayokwambia Ijumaa ikifika umwambie Muislamu mwenzako Jumaa karimu? Ukiyasema haya, shekhe, Uislamu mbona mnaufanya ugumu? Ugumu gani? Mtume ndio alosema yasiru wala tuasiru, wafanyieni watu wepesi, msiwafanyie uzito. Hatujamfanyia mtu Uislamu kuwa mzito. Nyinyi ndio mnazua mambo ambayo hayapo ndani ya dini, kisha alafu wale ambao hawakusoma ndio wanapotea kabisa kwenye mambo haya. Ndio leo inafikia mpaka watu kusherehekea Idi ambazo hazituhusu. Mtu anaandika mashairi yake, baada ya kumaliza yale mashairi chini, alafu pale anakwambia Jumaa karimu, na wewe unamjibu sio eh? Jumaa karimu. Kama huo mchezo upo nao shekhe, uweke pembeni. Hakuna hadithi yoyote inayosema Jumaa karimu. Katafute zama uzuke, hata ya dustbin kwenye mazbala huipati. Idhan, hivyo basi, la yajuzu lilabdi, haifai kwa huyu ambaye ni mwanadamu, ayuhditha ayada, kuzua ambazo ni sikukuu, laisat mashrua, ambazo sio za kisheria, kama hiya ayadu nasara, kama mfano wa idi zile ambazo za manasara, allati ba'dhu almuslimina, ambazo kwamba baadhi ya Waislamu yushabihuhum fiha, wanajifananisha na wale wasiokuwa Waislamu, wayahtafilu biha, na wanasherehekea sikukuu kama hizo. Walil asafi shadid, na hayo ndiyo masikitiko ambayo ni makubwa kabisa, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuwekea idi ambazo tunatakiwa tusherekee, leo tumekwenda kuchukua idi ambazo kwamba hazituhusu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, wapenzi katika imani, ningependa tuingie moja kwa moja kwenye maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tattabi'unna sanana man kana qablakum, hakika mutafuata mienendo mambo ya waliokuwa kabla yenu. Shibran bishibri, shibri kwa shibri. Shibri ni hii ya kwamba hao watu itakuwa mnawafuata shibran bishibri, wa dhira'an bidhira'i, na mtawafuata dhiraa kwa dhiraa. Dhiraa ni kutoka hapa mpaka kwenye kisukusuku, mtawafuata watu hao. Hata lau dakhalu juhra dabbi, hata hao mnaowafuata wakiingia kwenye shimo la mburukenge. Mburukenge ni mdudu ambaye anafanana na mamba, lakini huwa ni mdogo anachimba mashimo tu yale. Mburukenge. Kuna msemo wa Kiswahili unasema msafara wa mamba hata mburukenge wa ndani. Kwa hiyo mburukenge ni yule mdogo ambaye ni wa mamba, wanafanana moja kwa moja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hata hao tunaowafuata katika kuwaiga na kuyafanya ya kwao, wakiingia ndani ya shimo la mburukenge, lattaba'tumuhum, na nyinyi hakika mtawafuata. Kwa nini Mtume akatupigia mfano wa shimo la mburukenge? Kwa sababu mburukenge ni mdudu ambaye anapopata ule mzoga na kutaka kuula hali nje, huwa anavuta ule mzoga anautia ndani ya shimo.
Sasa huwa shimo lake linatoa uvundo. Maana yake yale mnayoyafuata ambayo sio ya kwenu, ya watu wengine, ni machafu, ni mabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wakiingia ndani ya shimo la mburukenge, nanyi mtaingia nao. Kulna ya Rasulallah, tukasema masahaba wakati huo, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, alyahudu wa nasara, itakuwa tunawafuata Mayahudi na Manasara? Qala faman, mtume akasema ni kina nani? Illa alyahudu wa nasara, isipokuwa hao ni Mayahudi na Manasara. Nenda kwenye kitabu Asilsilatu Sahiha lil Albani utaipata hadithi hii kwenye kitabu nambari 7 ukurasa 917. Kayatafuta hayo maneno utayapata ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi au pokezi nyingine ya hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yatiyanna ala ummati, hakika watakuja watu katika umma wangu watayafanya mambo ma ata ala bani Israila, watayafanya mambo kama yale waliokuwa wakiyafanya kizazi cha Bani Israili. Hadhwa na'li bin na'li, usawa wa hatua ya kiatu kwa kiatu. Yani kama mfano wa mtu akanyage aache athari, aondoe ule mguu na wewe uje ukanyage pale pale. Yani watakuja umma wangu ambao ndio sisi, si watu wengine, tutawafuata watu wa Bani Israil kwa yale mambo waliokuwa wakiyafanya hatua kwa hatua, na sisi tunayafanya yale mambo. Hata inkana minhum, hii ndio mbaya zaidi, hata ikiwa hao tunaowafata hao akiwepo miongoni mwao mayati ummahu alaniyatan, ambaye anazini na mama yake dhahiri, watu wote wanamuona, lakana fi ummati man yasnau dhalika, atakuwepo kwenye umma wangu na yeye atakayeiga kuzini hadharani mbele za watu kama walivyokuwa wakifanya Bani Israili. Yapo hayapo? Tuangalieni majumbani mwetu leo. Ndani ya majumba yetu leo kuna Uislamu? Uislamu hakuna, Sheikh, illa man rahima rabbuh. Lakini wengi wetu ndani ya majumba yetu leo ni Uyahudi na Unasara ndio ambao umejaa leo. Chukua jambo moja tu dogo, tahiyatul Islami. Chukua mfano wa jambo dogo tu, maamkuzi au salamu ya Kiislamu. Leo ni baba gani ambaye akiamka asubuhi anaweza kumsalimia mtoto wake assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh? Chukua mfano mdogo huo. Baba gani leo anamfundisha mwanawe salamu hii ya Kiislamu isipotee kwenye nyumba yake? Aamke tu kakurupuka kakutana na mwanawe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na mtoto naye mjibu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baba gani huyo? Hiyo ni ndoto ya mchana ambayo tunaiota, ukweli haina. Ikiwa baba humsalimii mwanao kumfundisha ndivyo inavyotakiwa, ni mtoto gani leo ataamka asubuhi amsalimie mzazi wake? Eti kaamka, salamu alaikum wa rahmatullahi ya abi au ya ummi, nani? Lakini leo salamu zilizojaa ni za Kiyahudi, sio? Mtu anaamka kakurupuka mbele ya mke wake, morning morning. Huyu achukua tauli yake chooni, piga mswaki, habari imeisha, chai. Si ndivyo ilivyo? Pana Uislamu hapa? Hakuna Uislamu. Leo natoa mfano wa jambo jingine ambalo mnalisi ni dogo, lakini ni kubwa mbele ya Allah jalla fi ula. Leo je, tunawafundisha watoto wetu ndani ya majumba katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuosha mikono yetu kwa maji yanayotiririka? Yaani wakati ule wa chakula ule, yale maji yanotakiwa kuoshewa mikono Je, ni maji yanayotiririka ya kwamba yule mtoto kakinga mikono yake pale ananyunyuziwa maji aoshe, kisha alafu ndo ale chakula? Nani anafanya hivyo? Leo Uyahudi ndio umejaa ndani ya majumba yetu, si ni kweli? Ya nini bwana tupate shida wakati kuna kitu kinaitwa kijiko na uma, si ndio maana yake? Yapo hayapo? Ndio sisi tunasema atakadumu watatawuru, haya ndiyo maendeleo, kupiga hatua. Lakini kumbe kuna hikma kubwa mtu anapokula kwa kutumia mkono wake. Ukitaka kulijua hilo, leo nakupa ndio ukafanye research. Weka chakula aina ngapi? Mbili, sawa eh? Cha kwanza kula kwa kutumia kijiko, kibakishe, usikimalize chakula kile cha unyevunyevu, eh? Yaani kina majimaji. Alafu cha pili, kula kwa kutumia mkono wako, viache vilale mpaka asubuhi. Hiki ambacho kwamba ulichotumia mkono itakuwa kimeharibika. Hichi ambacho ulichotumia kijiko hakijaharibika. Kwa nini? Kuna madini gani ambayo yanatoka kwenye huu mkono ambayo ndiyo afya yako? Ndiyo maana nikasema Uislamu ndani ya majumba umepotea, kilichobakia ni Uyahudi. Sasa usije ukaniuliza baada ya hapa, Shekhe, hebu niambie, kwani kutumia kijiko ni haramu? Usiniulize hilo swali. Hadithi niloisoma imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2641. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5343. Wapenzi katika imani, nikiangalia muda sio rafiki, sioni kama kuna haja tena ya kuendelea na hutuba yangu kama hii, kwa sababu ubora wa maneno ni yale machache ambayo yatakuwa yenye kuleta faida. Kile kitu ambacho najaribu kukisema, huu ni mwaka ambao kwamba hautuhusu sisi Waislamu kuusherehekea, na kama hautuhusu huu mwaka kuusherehekea, wewe hautakiwi kuukaribisha ndani ya nyumba yako kwa aina yoyote ile. Yawezekana baba ushatumwa uko kazini, siwe? Baba ukija niletee vibofu, baluni zile, niletee keki ambayo imeandikwa Happy New Year, alafu inaandikwa na mwaka pale 2021, sio eh? Watu pale wanasherehekea na mishumaa. We baba, we baba, wewe utakuwa ni baba wa aina gani wewe? Alafu mtoto huyu ambaye leo unayemfundisha yale, kesho na yeye anakuja fundisha mtoto wake. Inakuwa Uyahudi unaendelea ndani ya nyumba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mbaya zaidi, kuna vijana wenzangu, mimi si mzee, mimi ni kijana. Wakati kama waleo watakwenda kuspend. Unajua kuspendi sio? Wenyewe wanasema wanakwenda kujirusha. Maana yake wanakwenda kusherehekea. Kusherehekea huko wanakwenda na wake za watu, wanakwenda na mabinti za watu. Kama sasa hivi usiseme Mombasa bichi kule Bamburi kule kumefurika, hakueleweki. Huko hakuna bahari, huko kuna mito tu. Sasa watu wanaspendi, kuspendi kule wanaspendi na mabanati wa watu, zinaa inafanyika, uasharati unafanyika ndani ya mwaka ambao kwamba hauwahusu. Leo kuna mtu ameandaa maua ya kwenda kumpelekea Mary, si kama tuelewana vizuri eh? Ameandaa maua ya kumpelekea mtu ambaye kwamba anasherehekea mwaka mpya. Yeye anasema haumuhusu, lakini yeye anampelekea mwenzake maua, alafu anamwambia Happy New Year. Wewe upo ndani tu shekhe. Mbaya zaidi, namaliza, time zimekwisha. We baba we, kule kazini tunakofanya kazi kule na kule majumbani kule tunakoishi kule, najua tunaishi na wasiokuwa Waislamu na Waislamu, na kazini tunafanya kazi na Waislamu na ambao sio Waislamu. Utakapoalikwa ukaitwa leo, kuku kachinjwa na shekhe, kuku kachinjwa na fulani, ukaenda ukakita goti ukapiga ile pilau, anta minhu, wewe ni miongoni mwao.
Haukwenda ukaletewa na jirani yako hapo eh? Hodi jirani hapa, haya bwana, za mchana salama. Basi tumeona tusisherehekee peke yetu, tukuletee na wewe. Tulijua wazi hauwezi kujumuika na sisi, lakini tumekuletea kuku wako huyu hapa. Happy New Year. Utakwenda kuisherekea ndani ya moto, happy moto. Si mkali, bali nawakilisha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salat.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.